Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Ukipata pesa wekeza kwanza kisha kula inayobaki. Inawezekana? Ukipata hela wekeza kwanza kisha kula inayobaki. Inawezekana? Hasa hapa nataka nikupe kanuni ya wanavyofanya matajiri na wafanya maskini. Nianze na maskini. Afu utajijua huko kwenye kundi la matajiri au kwenye kundi la matajiri wa maskini. Utajipima. Maskini akipata pesa anakula kwanza, kama ikibaki ndo anawekeza baadaye. Huyo ni nani? Maskini. Akipata hela anatumia kwanza, kama ikibaki ndo ataweka. Atabaki kuwa maskini forever, believe me. Tajiri akipata pesa anawekeza kwanza, kisha anakula inayobaki. Anawekeza kwanza kisha anakula. Najua changamoto wengi wanasema, sasa mchungaji, hela yenyewe iko wapi ya kuwekeza? Hela yenyewe iko wapi ya kuweka? Hiyo hiyo kidogo. Weka kanuni, weka pesa inahitaji discipline. Hapa nazungumzia nidhamu ya pesa. Pesa inahitaji discipline. Wale wazee wa zamani walikuwa wanajua akipata hela ana vile vibox anatumbukiza, na kile kibox kina katundu ka kupokea tu, hawezi kutoa, uingize kidole mule. Kwa nini walikuwa hawaweki limlango likubwa kwamba akitaka kufungua anatoa tu ile kufuli na funguo hivi, alafu anatumia baadaye anarudisha? Kwa nini walikuwa wanaweka katundu kadogo ka kutumbukiza tu, hata kidole hakiingii? Discipline. Kwamba hata nikilemewa sibomoi hapa, sitoi hapa, hii hapa nimeweka hii saving hii. Hata nikisikia msiba, hata nikisikia nani hapa, sitoi kitu hapa, naitunza hii. Mafanikio yanahitaji discipline, fedha inahitaji discipline. Ujifunze kuweka. Ndio hata ukiolewa utakuwa na uwezo wa kutunza hela ya familia. Wako wa mama misuse pesa. Akipewa hela dakika mbili imeshakatika na mboga hajanunua. Kapewa hela ya mchele, hajafika sokoni na mchele hajanunua na hela imeisha. Anampigia simu mume wake, sasa mume wangu, hebu kwa kweli tufanyie maarifa, yani kale kahela kote kameshakatika. Kamekatikia wapi? Hamna nyama, hamna mchele, hamna sukari. Hela zimeenda wapi? Ah, unajua kulikuwa na batiki moja mama Asmani alipitisha hapa. Sasa nikaona hili kule Kongo linauzwaga 500,000, hapa amekuja kuniuzia 200,000, nikaona hii bati sinipoti. Kuna discipline. Kwa kile kidogo ulichonacho weka nidhamu. Utafika mbali. Utafika mbali sana. Mimi nilianzisha kampuni na kampuni ya usafiri. Nilianza na gari kamoja tu kadogo hivi. Nakodisha hako. Lakini nilikuwa najiwekea kanuni, mtu akikodi kale kagari, kale kahela nikikapata situmii hata senti. Nikafungua akaunti ambayo nikipata kale kahela kote kama kalivyo nakatupia kwenye akaunti, kazalishwe. Kanazaa, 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 baadaye kakakua, nikaenda benki nikakopa, nikapeleka kahela kale, nikakaeka benki, nikakopa mara mbili yake. Kwa hiyo nikawa huku nikifanya biashara, kahela kadogo nakapeleka tena benki, kahela kadogo naenda nalipa deni. Sasa hivi na magari 13. 10 na ngapi? Hamna hata moja inayodaiwa. Sasa hivi sina deni benki. Sidai na benki hata shilingi hata moja. Sina deni lolote benki. Ukitaka Costa na kuuliza tu unataka ngapi? Kwa tuna msiba, sisi tunaenda Mwanza, tunaenda wapi? Mnataka ngapi? Ah, mimi sasa hivi mimi nataka Prado, unataka ngapi? Ah, mimi nataka Noah, unataka ngapi? Na sina mzungu kwamba huyu jamaa anategemea wazungu ampe hela ndo anunue. Ah, mipango. Nikipata haka kanawekezwa hapa, kanatumika hapa, akatumiki. Wakati mwingine naambia mke wangu sina hela. Ah, sasa nani juzi unataka kuna nini umeweka hela pale benki, mbona unasema tena una hela? Sio yangu.
Sio yangu. Sasa ni ya nani? Mbona tu mbona watu wamelipa hela juzi pale, umekodisha Costa zile, si tungechukua kale nani, tukale nani kule, watoto wakale nyama choma Jumapili leo. Tule matembele na ugali, kale kahela sio kangu. Na kanakaa kule benki. Discipline. Unataka ufanikiwe, wekeza. Huwezi kufanikiwa kama uwekezi. Kama unakula kila kitu, utafanikiwa. Na jambo la nne chini ya namba 2 nikikaribia kumaliza. Fedha inahitaji nidhamu ya hali ya juu ili mtu aweze kufikia malengo yake. Inahitaji discipline. 5, jifunze kusema hapana kwa vitu ambavyo vipo nje ya mipango yako. Jifunze kusema hapana kwa vitu ambavyo viko nje ya mipango yako. Na hapa kwenye mabano, wale wenye vitabu nimeandika huwezi kuchangia kila kitu na kumsaidia kila mtu. Leo hii tuko kwenye ulimwengu wa makadi. Inakuja ya kitchen party. Changia. Harusi hiyo hiyo, sherehe hiyo, kitchen party kapewa mkeo, wewe umepewa send off kwa sababu ndio mtu wa kanisani pale. Binti, wazazi wa binti wamekupa send off. Alafu wazazi wa kijana wamekupa ya harusi. Tukio ni moja, linaanzia kwenye kitchen party, litoke kwenye mfuko wako, send off itoke kwenye mfuko wako, harusi itoke kwenye mfuko wako, vunja jungu sio vunja nini itoke kwenye mfuko wako. You can't do them all. You can't. Kwa hiyo weka msimamo. Mara nyingi wakati mwingine mke wangu anakuja ananiambia wameleta kadi, wamenipa mimi kadi ya kitchen party. Alafu nimepewa na ya send off. Alafu nimepewa na harusi, namwambia tunalipia moja. Kwa hiyo chagua. Mimi niko tayari kuchangia. Chagua kitchen party, send off, harusi. Chagua moja unaotaka tulipie, tutalipia hiyo. Lakini it has to be one. Kama ni kitchen party tutatoa, kama ni kwenye send off tutatoa, kama ni kwenye harusi tutatoa. Na usione vibaya kuwaambia tumeshatoa kwenye kitchen party, hatutaweza kutoa kwenye harusi, hatutaweza kutoa kwenye send off. Usiishi maisha ya kuigiza kwamba I have to do this here and there and there and there na huna kipato. You can't give what you don't have. Kwa hiyo jifunze kusema hapana kwa mambo ambayo yako nje ya mipango yako, vinginevyo hautatimiza mipango yako. Na jambo la saba, chini ya namba 2 ile, jifunze kudhibiti matumizi ya pesa zako. Usiwe mtu wa kutumia fedha nyingi kuliko kipato unachoingiza. How much do you get? Piga mahesabu, kwa mwezi unapata shilingi ngapi? Na pia kwa mwezi unatumia shilingi ngapi? Kama utaona kipato chako ni kidogo na matumizi yako ni makubwa, maana yake ni kwamba hujabalance matumizi yako ya fedha. Hupaswi kutumia kiwango kikubwa cha pesa kuliko unachokiingiza. Na kama unatumia kiwango kikubwa cha hela kuliko unachokiingiza, kuna mambo mawili hapo. La kwanza, aidha ni mwizi, unaiba, unapiga panga, unaiba mahali ndio kujazia pale kwenye kiwango chako. Kama huibi, unakopa. Unakopa kusovu hili, na huyu akianza kukudai sana, unamkopa mwingine kumlipa huyo. Na huyu akichachamaa sana, unamkopa huyu kumlipa aliyekuchachamaa sana. Na hayo ni maisha ya utumwa. Hutaki kuishi maisha ya kukopa, kukopa kopa. Kule kwa Asumani unadaiwa vocha, kule gengeni unadaiwa nyanya ukulipa, kule dukani ulidaiwa sukari ukutoa, Tigo unadaiwa vocha ulikopa. Kuna wengine mpaka hawalipi. Ukitaka kumtumia hela Tigo, nani mchungaji, usinitumie Tigo, usinitumie Tigo, nitumie Airtel. Naambia kwa nini? Nadaiwa. Sasa dawa ya deni, dawa ya deni ni kulipa. Wanakujaga watu kwangu wanasema, mchungaji, naomba unifanyie maombezi. Nauza nini? Na madeni, naomba mfanyie maombezi. Wale watu wasahau hayo madeni kabisa. Naambia dawa ya deni ni kulipa. Kwa sababu hao unaotaka wasahau madeni hayo walikuja jana wanaomba pia niwaombee ili wewe ulipe deni lao. Kwa hiyo lipa.
Ni heri useme Mungu anifanyie muujiza nipate hela za kulipa, na sio Mungu awasaulishi. Kwa nini awasaulishi hela zao? Ile ni haki yao. Kwa hiyo dawa ya deni haihitaji maombezi. Deni linahitaji kulipwa. Na jambo la nane, epuka kukopa kwa shughuli isiyo na maendeleo. Mara zote unapoenda kukopa jiulize, unakopa kwa ajili ya nini? Unakopa kwa ajili ya nini? Kama unakopa kwa ajili ya shughuli isiyo ya maendeleo, usikope. Tunakopa tu kwa kitu ambacho ni cha maendeleo, ambacho kitaturudishia ile fedha tena. Tunazungusha hela huko. Lakini jambo ambalo sio la maendeleo, usikope. Usikope kwa ajili ya leisure, usikope kwa ajili ya pleasure. Unakopa kwa ajili ya birthday yako, ili ununue keki, upate na nguo ya birthday, upate na nini. Huo ni umaskini na huo ni kuingiza utumwa katika maisha yako. Usikope kwa ajili ya birthday. Usikope kwa ajili ya harusi. Mwingine anaenda anachukua mkopo benki, chukua mkopo SACCOS kwa ajili ya kwenda kuoa. Tafuta michango ndio uoe. Kwa hiyo michango ikiwa midogo, fanya harusi ndogo. Usifanye harusi kubwa ya matarumbeta na mafarasi na nini ya kutingisha jiji kwa hela ya mkopo. Alafu baada ya harusi una pressure, baada ya harusi una stress, unaishi kwenye mashimoni, unajificha kwa sababu ya madeni. Huo ni utumwa. Usikope kwa kitu ambacho sio cha maendeleo. Ni heri uishi maisha ya kiwango cha chini kwa kiwango kidogo ulichonacho kuliko kuishi maisha ya juu kwa hela za kukopa. Utakuwa maskini daima, utadaiwa daima, utakuwa mtumwa daima. Na jambo la mwisho hapo tunasema epuka kukopa pesa ambazo huna uwezo au uhakika wa kuzirudisha. Utakaribisha maisha ya usanii na utumwa na umaskini. Kwa hiyo jiulize, napokopa, do I have ways to pay back? Kuna njia ninaweza nikafanya nikalipa? Na ukigundua huna njia za kulipa, usikope. Usikope kitu ambacho huna uhakika wa kulipa. Utakuwa mtumwa, utakaribisha maisha ya usanii. Kila siku ukipigia simu, bana, niko Mwanza. Uko Mwanza, mbona mimi nakuona niko tuko wote kwenye daladala, niko nyuma hapa. Hapo ndo Mwanza eh? Mbele ya daladala unaaibishwa, unaishiwa maneno ya kusema kwa sababu umekuwa msanii. Bwana, hii simu tu niko China huku nimefuata mzigo fulani, unajua boda inafika mpaka huku, kwa hiyo niko huku China. Na mtu anakuona huko Manzese hapo. Umekuwa msanii kwa sababu ya kukopa bila kuwa na mipango ya kulipa. Namalizia na maandiko yanasemaje? Zaburi 37 mstari wa 21, asiye na haki ukopa wala halipi, bali mwenye haki ufadhili hukarimu. Ambaye hana haki anakopa halipi. Mithali sura ya 22 mstari wa 26 na 27, maandiko yanasema usiwe mmoja wao wawekeao rehani au walio wadhamini kwa deni za watu. Kama huna kitu cha kulipa, kwani ukaondolee kitanda chao chini yako? Kama huna kitu cha kulipa, kwa nini ukakope? Ndio maandiko yanavyosema. Mithali sura ya 13 mstari wa 11, maandiko yanasema mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishwa. Usipende mafanikio ya fasta fasta. Unawekeza hapa desi 100,000, unavuna 300,000. Watu wanaona. Biblia inasema, kanuni inasema hivi, mali ikipatikana kwa haraka itaondoka kwa haraka. Mimi siku wakati wa desi nilisimama madhabahuni kwangu kanisani kwangu nikawahubiria. Nikawaambia usiende kukopa huko. Na nilisoma ile andiko nasema kanuni za Mungu zinakataa. Mali yoyote inayopatikana kwa haraka haraka itaondoka haraka haraka. Maandiko yanasema achumae kidogo kidogo ndo atakayezidishwa, ndo atakayekuwa tajiri, ndo atakayefanikiwa. Wote waliokimbilia desi, wengine mpaka leo waliuza na magari, walifilisiwa kila kitu kwa sababu ya mikopo. Mimi sikwenda desi, lakini leo Bwana kanibariki. Tulia kidogo kidogo, Bwana atakubariki. Kwa kiwango kidogo ulichonacho, usijiingize kwenye mambo makubwa ambayo uko nje ya uwezo wako, utafilisika. Na andiko la mwisho kabisa ni Mithali 13 mstari wa 16, anasema kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hueneza upumbavu.
Aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, lakini mpumbavu hufanya kwa upumbavu. Somo langu linaendelea na nimeishia kwenye kanuni ya pili. Kumbuka nazungumzia vikwazo 10 vinavyozuia mtu asifanikiwe ndoto zake. Na nimezungumza kikwazo cha kwanza, nikasema kikwazo cha kwanza ni nini? Uvivu. Epuka uvivu katika maisha yako, maono yako yatatimia. Na kikwazo cha pili, nidhamu katika matumizi ya fedha. Ukiwa na nidhamu nzuri katika matumizi ya fedha, ndoto zako zitatimia na utakuwa mtu mwenye mafanikio.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.